KTN.
Shukran sana Grace Ng'ang'a kwa taarifa hiyo. Tusalie kwenye baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia bado, ambapo mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na taifa sasa linakodolea tatizo la uhuni wa kisiasa, kwa kimombo goonism, unaonekana kukita mizizi kila uchao, wanasiasa wakizidi kujiandaa kwa kuvimba ama kuvumbi cha uchaguzi, kivumbi cha uchaguzi kumradhi. Vijana nao wanaanza kuandikisha katika magenge ya kutisha, kuvuruga na hata kuwashambulia wapinzani wa kisiasa. Ni kwa nini serikali inaonekana kushindwa kushughulikia swala hili nyeti? Je, siasa zimegubika azma ya kuwa na uchaguzi huru na haki pasi umwagikaji wa damu? Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na taarifa hiyo kwa kina.
Kunihangaisha mimi.
Mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 na Kenya tayari inaonekana kuyumba kwa tishio la uhuni. Uhuni huu sasa ukichochea hofu kwamba huenda siku zijazo zikawa na kiza cha vurugu. Uchaguzi mdogo wa hivi karibuni huko Ol Kalou ukisheheni dalili za kuogofya.
It is not funny for a country to burn up.
Rashid Musa anawania kiti cha useneta Kakamega. Anasema kuna njia mbadala za kufanya siasa bila uhuni.
Mobilization is fine, but there are areas, specific areas I can tell you in politics especially, where it's become like a small monarch, right? Like people have entrenched themselves in a way that power cannot be challenged by anyone who cannot match up in their finances, in aggression, okay? Completely unnecessary.
Nimekuja eneo la Kayole jijini Nairobi kukutana na Evelyn Achieng, mwanaharakati wa kisiasa anayelipwa kuhamasisha umati. Nikataka vijana sahihi wa kuhutubia kama mwanasiasa, unaweza nipatie vijana wangapi?
Italingana na wewe unataka, kwa sababu saizi vijana wakikuja wanajua vizuri akitoka pale ako na token amepewa. So wewe ndio utaniambia nataka vijana kama ni 1,000 wa wanaume kwa wasichana wenye wanapiga kura Nairobi County ama hapa Embakasi, wewe ndio utanipatia idadi kulingana na vile utataka.
Nakutana na wahamasishaji wengine hapa Kayole wanaoelewa mjadala huu barabara.
Hauwezi toa bibi ya mtu ama mama ya mtu ama mtoto wa mtu kwao bila chakula ati anakuja kukusangilia. Kama ni hivyo, chukua bibi yako na watoto wako wakuje wakusangilie. Lazima threaten, unaona? Hakuna kitu ya bure. Hata injili pastor ana threatening watu, anawaambia Mungu atawachoma, unasema Yesu ni Bwana. Unaona?
Rais William Ruto na wakuu wake wa usalama wameahidi mara kadhaa kuchukua hatua kali. Lakini je, ahadi hiyo ni ya kweli au semi za siasa tu?
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko.
Zaheer Jhanda, mbunge na mwanasiasa wa karibu na Rais Ruto, anayehusishwa na vurugu za hivi karibuni huko Keumbu, Kisii, ambazo zilisababisha kifo cha mtu mmoja, amekataa wito wa polisi wa kuandikisha taarifa. Na licha ya hili, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi sasa.
The main reason why mwanasiasa lazima kuwe na goon, haujafanya kazi kwa ground na una support two term, na president anakuambia kimbi kimbi kama mjumbe nakuja Embakasi chapter hiyo bunge yenyu. Na unajua hao watu nimekuwa nikikula pesa ya president, nikidanganya president, napiga nao picha napelekea president. Watu sasa wanasema siende naleta hiyo shughuli, tunaharibu.
Let us continue mobilizing in a responsible way. Let us have this discourse. Because if we are saying our parents are aged, we are the ones who are going to have a burnt countries.
Polisi kusimama kando au hata kuwasindikiza wahuni kamwe si jambo jipya nchini. Ikumbukwe kuwa Kenya imeshawahi kupitia njia hii. Vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1100, mamia na maelfu kukosa makazi na nyumba, biashara na riziki kuharibiwa. Ushahidi tosha kuwa mvutano wa kisiasa unaweza kugeuka haraka na kuwa janga la kitaifa. Iwapo serikali inaamini kuwa uhuni wa kisiasa ni tishio la usalama humu nchini, basi ni kwa nini hatuoni harakati za kumaliza uhuni huu? Ni kufeli kwa ujasusi au vyombo vya usalama humu nchini?
Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.
Bila shaka atakaonisaidia kuyazungumza masuala haya, tumezisikia taarifa hizo mbili tayari. Nina